Kesi aliyowasilisha mfanyabiashara Martin Gitau imetupiliwa mbali. Gitau alitaka mahakama kusitisha maandamano ya Azimio anayosema ina athari kubwa kwa Wakenya. Mwanahabari wetu Titus Maloba anatufungulia dira na taarifa hiyo.
Mahakama Kuu imetupilia mbali kesi iliyowasilishwa ili kuvuruga maandamano ya Azimio la Umoja yaliyopangwa kung'oa nanga hapo kesho na kukamilika Ijumaa wiki hili. Kufuatia kesi hiyo iliyowasilishwa na mfanyabiashara Martin Gitau, Jaji Mugambi alikana kesi hiyo na badala yake kutangaza itajwe tarehe 21 Septemba. Lalamishi anatuhumu upinzani kwa kukosa kutoa taarifa kwa mamlaka husika kuhusu maandamano yaliyoandaliwa awali. Anaongeza kuwa maandamano ya Azimio ni kinyume cha sheria, akieleza kuwa licha ya kuwepo kwa uhuru wa kuandamana, wapinzani wamenajisi kifungu hiki cha katiba kwa kusababisha vurugu kwenye maandamano hayo. Anadai wiki iliyopita maandamano yaliyoongozwa na upinzani yaliwaangamiza Wakenya na kusababisha uharibifu wa mali, na akifichua kuwa ikiwa maandamano ya wiki hili hayatasitishwa, nchi inakodolewa na hatari ya uharibifu zaidi kuliko iliyoshuhudiwa awali. Kupitia wakili wake Adrian Kamotho Njenga, Gitau aliorodhesha kiongozi wa Azimio Raila Odinga, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, chama cha Orange Democratic Movement ODM na mrengo wa Azimio la Umoja, akisema maandamano hayo yanatia doa shughuli za biashara wakati huu gharama ya maisha imesalia kileleni. Kesi ya Gitau imewasilishwa kotini wakati serikali inalaani hatua ya Azimio ya kuandaa maandamano yenye vurugu. Wiki jana, Rais William Ruto aliapa kwamba kamwe hatakubali maandamano yoyote kuendeshwa kinyume na sheria, akiwalaumu rais wa zamani Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kwa kuhusika vikamilifu na machafuko hayo. Ikumbukwe kuwa Azimio bado imetilia mkazo zoezi la kukusanya sahihi milioni 10 za umma, zoezi wanalosema litawapiga jeki kwenye mpango wao wa kumwondoa Rais William Ruto na serikali yake mamlakani. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, mimi ni Titus Maloba.